Moja kati ya watu ambao walipata nafasi kwenda kuangalia Eternals mapema kabisa pale ambapo imetoka, wakaenda zao Cinemax nini, wakaangalia wakaenjoy, and then waliporudi anaambia Snash bwana, Eternals wala sio movie kali sana. Basi na mimi ikaniua nguvu, mzuka kwenda Cinemax ukakata, nikakaa we nikasubiria itoke clear version ili niangalie nyumbani. Baada ya kuona imetoka, nikainvest time yangu kuangalia mwanzo mwisho, nikaja nikagundua kitu, wale watu hawakupata concept ya Eternals, hawakuelewa ile movie inazungumzia kitu gani. Of course kama unataka kuhusu mapigano zaidi, ukiangalia Eternals inaweza isikupendeze sana, lakini kama unataka kupata concept kutoka MCU, ujue anaongelea kitu gani, basi sikiliza neno kwa neno Eternals, utaipenda kinoma noma. Na kama hujaelewa, umeangalia hujaelewa, basi karibu sana katika ulimwengu wangu. Mimi ndo Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nasema movies in Swahili. Washtue shikaji zako, ambia kwamba Snash tayari ameshaachia kitu, ameongea kuhusu Eternals mwanzo mwisho. Hii ni full review. Kwanza nikupe plot ya movie ili uweze kuelewa movie inazungumzia kitu gani, and then nikupe concept na nini ambacho nimekipenda, nini ambacho sijakipenda, lakini pia nitoe utata kwenye baadhi ya sehemu ambazo utakuwa haujaelewa. Bana, Eternals ni movie ambayo inazungumzia kundi la superheroes ambao wapo 10, wanajulikana kama Eternals. Hawa waliletwa duniani miaka mingi sana iliyopita, zaidi ya miaka 7,000 iliyopita, kipindi hiko BC, before Christ, waliletwa duniani kwa lengo la kuja kupigana na viumbe vinaitwa Deviant. Deviant ni wanyama ambao walikuwa wanakula binadamu. Kwa hiyo Eternals walitumwa waje duniani kwa ajili ya kuja kupigana nao Deviant kwa ajili ya kuwasaidia binadamu. Lakini moja kati ya sharti ambao walipewa, waliambiwa ya kwamba chochote ambacho kitatokea kwa binadamu, akitokea wamepigana wenyewe kwa wenyewe, ikitokea ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, wala msiingilie. Nyinyi kaeni mkisubiri vita kati ya binadamu na Deviant ndio muweze kuwasaidia kwa lengo la kuwaua hao Deviant. Na hao Eternals wenyewe walikaa miaka yote wakifahamu ya kwamba wanatokea katika planet inaitwa Olympia, kitu ambacho sio kweli kabisa. Nitakwambia kwa nini sio kweli. Hao Eternals nimekwambia hapo 10, kiongozi wao ni mwanamke anaitwa Ajak, and then anakuja mwingine anaitwa Ikaris. Huyu ni ana nguvu kama vile Superman, anaweza kupaa, anatoa zile beams kwenye macho nini, ni kama vile version ya Superman. Sasa tuwezi kusema Superman kwa sababu huku ni MCU, sorry guys, kule ni DC. Sasa of course ndo jinsi ambavyo alivyo. Hawa Eternals wengine walikuwa hawajui kitu chochote. Ukweli anaujua mmoja tu, huyu Ajak ambaye ni mkubwa wao. And then Ajak akaja akamwambia huyu Ikaris kuhusiana na kitu gani ambacho kiliwaleta duniani. Wao wengine wanafahamu ya kwamba wamekuja kwa ajili ya kupigana na Deviant and then wawasaidie binadamu hivyo bla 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 bla, ndio kitu ambacho wao walikuwa wanafahamu. Baadaye, baada ya kuwa miaka imeenda, wameshapigana na Deviant, wakaona Deviant wameisha, ikabidi sasa watengane, kila mtu awe na maisha yake. Wakakubaliana kwamba bana, sasa tunafanyaje? Hakuna kitu ambacho tunafanya. Deviant hakuna, tumeambiwa vita ya binadamu na binadamu tusiingilie, tunafanyaje? Ikabidi sasa hawa wakae na maisha yao, wakakaa na maisha yao, wakakaa miaka ikaenda. Ila kikubwa ambacho kipo kwa Eternals wenyewe hawazeeki wala umri hauendi, wako hivyo hivyo. Yani kama alikuwa ni mtoto ataendelea kuwa hivyo hivyo jinsi ambavyo alivyo toka amekuja duniani. Kama alikuja ni mtoto ataendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo wakatengana, wengine wakaenda India wakawa ni masuperstar wanaigiza movie, wengine wakawa wako London, kila mtu akawa na sehemu yake. Wakatengana, wakawa na maisha yao. Yule Ajak pale ndo akaja akamwambia yule Ikaris kuhusiana na siri kubwa ambayo ipo wale wengine hawafahamu. Ule Ajak alipewa kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kinampa uwezo kuwasiliana moja kwa moja na mtu ambaye amewatuma duniani, ambaye anaitwa Arishem. Huyu Arishem ndo ambaye yeye aliwatuma hawa Eternals kuja duniani, na huyu Arishem yeye ni Celestial. Ukirudi nyuma ya history, kama umesoma vile comic book vizuri, kuna kitu ambacho kinaelezea jinsi ambavyo hawa Eternals wanapotokea. Kwanza kuna mtu anaitwa One Above All. One Above All yeye alimtengeneza mtu anaitwa First Firmament. First Firmament akatengeneza Aspirant, au huyu Aspirant akatengeneza Celestials. Hawa Celestials ndo akatengeneza Deviant pamoja na Eternals. Nitakwambia vizuri ili uweze kuelewa. Nilikwambia kwamba Eternals wao wenyewe wanafahamu ya kwamba wametoka katika planet inaitwa Olympia, wamekuja duniani kwa ajili ya kupigana na Deviant. Hapana, nisikilize sasa ili uweze kuelewa story nzima ya Eternals ilivyo. Hawa Celestials wanazaliwa kila baada ya miaka bilioni. Baada ya miaka bilioni kupita ndo anazaliwa Celestial mmoja, yani anazaliwa. Sasa jinsi ambavyo wanazaliwa hawa Celestial, pale ambapo planet inatengenezwa, yani kwa mfano dunia wakati inatengenezwa mwanzo kabisa kuna mbegu inawekwa katikati ya dunia. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, inatakiwa population ya watu iongezeke. Ile watu wanavyozidi kuongezeka, watu wanavyozidi kuwa wengi, mpaka kuna kiasi fulani cha watu kikifikia, yule Celestial ambaye amewekwa katikati mbegu yake, yani ni kama vile unasema unaweka mbegu, unapanda mbegu ya kitu. Kwa hiyo mbegu zao zinawekwa katikati, ambayo anaita Timant. Timant inawekwa katikati ya dunia. Kuna kiasi fulani cha watu kikizidi kuongezeka, ndo anakuwa anapata energy. Yani watu wanavyozidi kukua, yeye kule anazidi kupata energy, anazidi kukua, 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 mpaka kuna miaka fulani ikifika na kiwango fulani cha watu kikifika, population fulani ikikamilika, anatoka sasa. Lakini pale ambapo anatoka, ile dunia inaharibika yote, yani inaungua, kwa sababu inakuwa ni kama vile volcano ime erupt. Kwa hiyo dunia nzima inapasuka, kwa sababu ni sawa sawa wewe sasa hivi kwenye tumbo lako uingizwe kitu na kile kitu kizidi kukua and then kifikie size ya umri wako, alafu kipasuke kitoke. Kwa hiyo kikitoka, of course na wewe kitapasuka kwenye tumbo, wewe utakuwa umekufa. Kwa pale ambapo anatoka yule Celestial, ile planet ambayo aliwekwa inapasuka. Na hawa Celestial kitu ambacho wao wanafanya, wao wanatengeneza planet, lakini pia wanatengeneza jua, wanatengeneza heat, wanatengeneza wave. Kwa hiyo pale ambapo akipasuka anatengeneza planet nyingine, anaipa jua, anaipa sijui hewa, anaipa nini, and then kuna pandikizwa Celestial mwingine. Akipandikizwa yule Celestial mwingine, na yeye atakaa vile vile katika ile planet, watu wataongezeka, watu wataongezeka, kiwango fulani cha watu kikifikia, na ile inapasuka, yule anakuja anatengeneza planet nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ambavyo Eternals ilivyo. Lakini sasa huyu Ajak peke yake ndo alikuwa anafahamu siri kubwa. Na hawa Eternals wao wanafahamu kwamba wamekuja miaka 7,000 iliyopita, lakini hapana, wao walikuwepo miaka mingi sana, wameshaenda katika planet zingine, wakakamilisha hiyo mission. Baada ya kukamilisha hiyo mission, ile planet ikaharibika na wenyewe wanakufa. Kwa hiyo yule Arishem ambaye yeye aliwatengeneza, alichokuwa anafanya, hakikisha pale ambapo wanakufa wale, kwa sababu ile dunia ikiharibika na wenyewe, kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye hiyo dunia, na wenyewe wanapasuka, wanakufa. Kwa hiyo zile memori zao zinachukuliwa, zinawekwa, alafu anawareset, anawatengeneza tena, anawapeleka katika planet nyingine. Kwa hiyo safari hii wamekuja duniani, sio kwamba ndo mara yao ya kwanza, hapana, wamekuja duniani hii ni mara ya kwanza, lakini walishafanya hizo mission katika planet zingine zingine zingine. Ukisikiliza vizuri utagundua kwamba hawa ni wapo muda mrefu sana, wanamjua mpaka Odin, mpaka Thor wamecheza naye. Ukisikiliza vizuri kuna sehemu wanaongea. Kitu ambacho kipo ni kwamba huyu Celestial ambaye ni Arishem, yeye alitengeneza mara ya kwanza Deviant ambaye akawaweka duniani, na lengo la kuwaweka duniani ni kuhakikisha ya kwamba kuna wale wanyama ambao walikuwa ni wakubwa sana kipindi hiko wanakula binadamu. Aliwatuma Deviant kwa ajili Deviant kuwaua wale wanyama ili binadamu waendelee kuishi, kwa sababu binadamu wanavyozidi kuendelea kuishi, kuzaliana kuzaliana kuzaliana, ndio Celestial anazidi kupata nguvu mpaka kuna kiasi fulani kikifikia, yeye ndo anakuwa anatoka sasa. Wale Deviant walivyotumwa wakabadilika. Baada ya kubadilika sasa na wenyewe wakaanza kula binadamu. Baada ya pale yule Arishem ndo akaamua kutengeneza Eternals, akawatuma kwa ajili ya kupigana na Deviant. Lakini lengo lake sio kwa sababu eti Deviant wapigana na Eternals, hapana. Lengo lake ni kutaka kuacha population iongezeke ili iweze kukua. Kwa hiyo yule Ajak ambaye ni mkubwa wao, yeye alikuwa anafahamu kila kitu. Ila sasa ubaya alikuja kubadilisha mawazo siku moja baada ya kuona event ya Thanos. Thanos baada ya kusnap alipunguza half of population. Ina maana baada ya Thanos kupunguza ile half of population, kile kitendo cha yule Celestial ambaye alitakiwa kuzaliwa, ina maana ile process imesimama kwa sababu watu wamepungua. Inatakiwa kama ni watu 10,000 mpaka wafikie 10,000. Sasa Thanos kumbuka alipunguza kama ni watu 10,000 dunia nzima, alipunguza watu 5,000. Baada ya miaka 5 Avengers wakapigana tena, wakasnap tena, wakarudisha wale watu ambao wamepotea. Ina maana sasa wamerudisha ile process ya Celestials kukua, imerudi katika hali yake. Kila kitu kikamshtua Ajak, akaona kwamba sisi tunafanya kitu ambacho sio fair. Watu wanazidi kuishi and then sisi tunataka tuharibu kwa, yani kuharibu kwa siku moja tu. Kwa nini sasa sisi tusiweze kutengeneza njia ya kuzuia hicho kitu ambacho kinaitwa emergency? Emergency ndio hicho kitendo cha huyo Celestial kukua. Akaenda akamwambia yule Ikaris. Sasa Ikaris yeye hapana, yeye bado alikuwa anaamini katika mtu ambaye amemtengeneza. Akaenda bwana akamuua yule Ajak, akampeleka kwa Deviant. Baadaye Deviant walirudi tena, akampeleka kwa Deviant, Deviant wakamuua. Sasa ubaya wa Deviant sasa hivi walikuwa na uwezo wa kuchukua nguvu za Eternals, yani akimshika anaweza akachukua nguvu. Kama Huyo labda alikuwa anapaa au anaweza kujiheal mwenyewe, anachukua hizo nguvu anakuwa nazo pia. Baadaye sasa yule Ikaris akabidi waanze kutafutana wale Eternals wakae kwa pamoja, wakaenda kule wakaamini ya kwamba yule Ajak ameuliwa na Deviant, kumbe Ikaris ndo ambaye aliweza kumpeleka kule. Lakini wakati Ajak amefariki, kuna kitu ambacho yupo nacho katika kifua chake. Hiko ni kitu ambacho kikimuingia Eternal mwingine ndo anakuwa na yeye na uwezo wa kuweza kuongea na Arishem ambaye ni mkubwa wao. Kwa hiyo kile kitu kilimtoka na kumuingia mwanamke anaitwa Sersi. Sersi akaweza kuongea na huyo Arishem. Arishem ndo akampa story nzima na ukweli mzima kuhusiana na wao mission yao. Sasa yule kilimuuma sana, kumbe sisi tunaenda tunaishi tunakufa, na sisi tunatolewa memory zetu, tunapelekwa sehemu nyingine, binadamu wanakufa. Sasa wale tayari walishatengeneza bond na binadamu wengine, walianzisha mahusiano nini, kwa kile kitu kikawa kinawasumbua. Ikabidi sasa Sersi aje kuambia ukweli hao wengine. Baada ya pale, baada ya kuwa wengine wamegundua ukweli, ikabidi watafute njia ya kuzuia sasa ile emergency isiendelee, ya kuzuia yule Celestial asiweze kukua na kusevu dunia. Baadaye sasa, baada ya kuwa ni vile, kumbuka Ikaris yeye bado hayupo upande wao. Ikaris na mwingine anaitwa Sprite hayupo upande wa wale wengine. Kukawa na battle, wakapigana wenyewe kwa wenyewe, wakapigana wenyewe kwa wenyewe, lakini mwisho wa siku sasa wakafanikiwa ndio kumzuia yule Celestial ambaye alikuwa anakuwa. Unaweza ukajiuliza kwa nini Sprite yeye aliamua kuwa upande wa Ikaris. Sprite bwana, yeye kwa nini aliamua kuwa upande ule? Sprite alitaka tu kuruhusu ile jambo litokee, dunia iharibike, wafe, watokee sehemu nyingine, kwa sababu hakui, yani anatamani yeye kupata mpenzi nini, lakini maisha yake yote hata kama ataishi miaka 7,000 bado hakui, anaishia pale pale. Na kitu ambacho mimi nikajiuliza sasa, kama huyu ndio yuko hivi itakuwaje? Itakuwaje katika movie zingine akiwa kwenye uhalisia kama akikua? Na of course kitu ambacho kilitokea pale, Sersi kwa sababu kuna nguvu alizipata, akamwambia kwamba mimi naweza nikakubadilisha ukawa binadamu, na nikikubadilisha kuwa binadamu maana yake ni kwamba utakuwa utasoma, lakini kuna time ikifika utakufa. Basi Sprite akakubali. Kwa hiyo Sersi wakaweza kumbadilisha Sprite kuwa binadamu tu wa kawaida. Baada pale Ikaris na yeye akatoka nje ya dunia kabisa, akaenda zake kama kwenye jua, kama vile alikuwa anajiunguza. Don't know kama amefariki au bado, tusubirie Eternals ya pili. Ila baada ya pale sasa maisha yamerudi kawaida, wakachukuliwa watatu na yule Arishem akatokea akawachukua watatu, akawaambia kwamba mmeamua kusacrifice Celestial kwa ajili ya kuwasevu binadamu. Akawaambia kama mnaamini hao binadamu wanastahili kuishi, basi twendeni nikawaonyeshe memory zenu ili muweze kujua je kama kweli wanastahili kuishi. Baada ya pale nitarudi kwa ajili ya judgment, yani kwa ajili ya kuwaadhibu. Sasa wakaondoka, haijulikani sasa wameenda kuonyeshwa kitu gani na hiyo judgment yao itakuwaje. Baada pale movie kaisha, ikatokea post credit. Kwenye post credit inaonekana yupo Thena na wengine pale wamekaa, hawajui wenzao watatu wameenda wapi. Inafunguka portal, anakuja watu wawili, anakuja mmoja, mwingine anaitwa Star Fox ambaye ni kaka yake Thanos. Sasa huyu anamwambia mimi najua wenzenu wako wapi, nataka kuwasaidia. Movie inaisha. Post credit kidogo inachanganya. Kama kaka yake Thanos, I don't know itakuwaje huko baadaye. Hiyo ndo concept nzima ya Eternals. Kama ulikuwa uelewi, hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Na kitu ambacho mimi sijakipenda sana katika Eternals, kwenye mapigano of course imepoa, yani battle ya wenyewe kwa wenyewe, yani of course tunatakiwa tuone kwamba Deviant ndo adui mkubwa sana, lakini mwisho siku Deviant wanakufa, wanaonekana kama vile battle ilikuwa ni ya wenyewe kwa wenyewe. Ni kitu ambacho kwangu sijakipenda sana, ila kitu ambacho nimekipenda best scene ni ile sehemu ambayo yule Eternal mwenye speed kama vile Flash anapigana na Ikaris. Bana, pale palikuwa na battle moja ya kibabe sana. Mimi ni kitu ambacho nimekipenda sana kutoka kwenye Eternals. Bana, mimi naitwa Snash. Check na mimi kwenye Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Kote huko andika tu Snashtz.
We have helped them progress.